Alafu sasa kodi yako imebaki nyingi, miezi mitatu. Eh? Hapana bwana, usifanye hivyo. Unajua kwenye maisha kuna kuchukuliana. Hawa Neema na mimi sipendi kumuita mbwa sana. Kwa sababu ni mtoto wangu nimemzaa, siwezi kumuita mbwa. Neema na Dani kama wadogo zako. Kwa hata kama mtu anakosea, unajaribu tu kumkanya. Kuama sio sababu ya kusema labda eti ndo yani utaenda kuishi huko vizuri na nini na nini. Mimi nikuombe tu, kama huyo mgeni anakusumbua, kama watoto wangu wanakusumbua, tutakaa chini tuyaweke sawa. Sawa.
Ah, nimekuelewa mama yangu, ila hacha nikabadilisha yale mazingira. Naamini ndo nitakuwa sahihi kabisa na nitakuwa na furaha na amani kuliko kuendelea kukaa hapa.
Hebu kalifikirie kwanza. Haiwezekani bwana. Kafikirie mara mbili mara tatu kwanza.
Ah, nimekuelewa, ila kiukweli sina la kulifikiria. Ah, kulitegua bomu wakati sina ujuzi huo, nahitaji nilipukie. Kwa hiyo sihitaji kufanya hivyo vitu vyote, ila ndio hivyo tu, nisamehe. Naomba uwe radhi kwa ile niliongea, uweze kunipa baraka zako zote huko napokwenda, nikaishi maisha ambayo ya amani.
Ukweli kajifikirie kwanza mara mbili mbili kwanza. Hapana.
Ah, haya mama.
Haya. Karibu chai.
Nakufa?
Unashangaa?
Mbona sister unaongea maneno makali, kufa tena nakufaje? Na kwa nini nife? Mbona niko sawa tu sister?
Unashangaa kufa? Kwa sababu hivi vitu wewe mwenyewe ndo unavitengeneza. Mimi siku ile nimekwambia kabisa vizuri, nenda kaombe msamaha, tumalizane nao wale watu. Tuachane nao kwa amani, lakini mwenzangu ndo kwanza umeenda kuwasha moto. Ah, unategemea nini? Mama yako ndo hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Na we uko nje matatizo kila kukicha. Unategemea nini? Unaona kuna dalili nzuri huko mbele?
Kwanza sister, mimi nikushukuru sana ujue. Yaani katika siku zote leo umeongea pointi sana. Alafu ulichoongea kimeingia akilini ujue. Yaani mpaka ukiona muone nimepoa kama hivi na kusikiliza sister, hiyo kweli yani kuna kila sababu za kubadilika sasa. Ila tu nikutoe hofu sister. Kwanza nisamehe sister kwa yoyote iliyojitokeza hapo nyuma. Yaani nakuahidi kuanzia leo mimi usela tena, kwa sababu nikiangalia bi mkubwa kama hivi anapitia changamoto kibao, kisa nini mimi mnazalilika dada yangu na mama yangu. Mimi mwenyewe nikipita kila sehemu sasa hivi huko mtaani, yaani kila sehemu ninapopita wanted. Mixers kule kukimbizwa kule getini. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekaa, sio kwamba nilikuwa siliwazi hilo sister, kutokana na yeye ndo naingia unaniambia habari kama hizo. Yaani naona kama ulikuwa kwenye akili yangu. Naona tu ngoja tu nibadilike. Na yule mzee nitaenda pale. Kwanza nitaanza na yule bibie yule, nitamuomba radhi. Na kama nitamkuta na mzee wake itakuwa vizuri zaidi. Ili mambo yaishe, tumalize tofauti zetu, kwa sababu ni majirani zetu. Umeona? Yaani hatua iliyofikia sasa hivi ni mbaya zaidi. Umeona? Yaani mpaka nafikia hatua ya bi mkubwa, maradhi yale yasiyojulikana. Umeona? Ni hatua mbaya sana. Sihitaji mama yangu na dada yangu mje mlie kwa sababu yangu, au nije nimkose mama kwa sababu yangu, au mnikose mimi. Na mambo mimi naona ngoja tu yamalize mwenyewe, kwa sababu ndo nilianzisha, basi ngoja niamalize. Tena mnisamehe sana.
Kwanza nimefurahi kusikia maneno yako mazuri kabisa. Na pia kama kweli utafanya na umeamua kabisa kubadilika, nitafurahi sana. Sitaki kukwambia ila nakuahidi kuna kitu nitakufanyia kizuri wewe mwenyewe utafurahi mdogo wangu.
Sema nashukuru sister, maisha hayo.
Basi usijali.
Au si? Basi maisha ya sister. Au si? Poa.
Baba.
Kuna kitu chochote kilichopungua?
Hapana.
Basi mimi natoka mara moja, lakini sikawi kurudi.
Ah, unatoka? Haya sawa, mimi naendelea shughuli zangu hapa.
Ah, sina kipenzi changu. Nilikuwa nimekusubiri kwa hamu na ninavyokupenda. Ngoja nikufungulie.
Asante. Hebu niachie huko.
Usina shuka, mimi nakupenda Usina jamani, si unajua mimi ninavyokupenda. Shuka usiwape watu faida, bosi uko ndani atasikia.
Niko nao mama kitu gani? Nishakwambia sikutaki, sikupendi.
Usina, mimi nakupenda, niko chini ya miguu yako, nionee huruma.
Na mguu wangu nikiutoa hapa na upeleka kwa bosi namwambia kila kitu na siri zako zote naenda kumwambia leo.
Usina, nakupenda jamani, usinifanyie hivyo jamani, kibarua changu kitaota nyasi, kibarua changu.
Naenda kumwambia bosi.
Mzee Mauya. Faza Mauya. Sister. Sister Mfuoni. Kama mpo jamani mnanisikia mnitikie basi ndugu yenu, sio kwa ubaya, amani. Faza Mauya. Faza. Wa sister Mfuoni.
Baby, hivi labda umefikiria kunioa lini? Kwa sababu tupo kwenye mahusiano muda mrefu kidogo, lakini sijawahi kusikia unazungumzia swala la kunioa kabisa.
Hilo swala la kukuoa usiwe na wasiwasi. Kama Mungu atatia hisani yake, takuoa tu. Kwa sababu hivi vitu sidhani kama vinahitaji maneno zaidi. Mara nyingi hivi vitu vinakujaga baada ya vitendo, sio maneno.
Nitafurahi kama ukifanya hivyo, kwa sababu unajua swala la kufunga ndoa ni swala la kuhalalisha kwa Mwenyezi Mungu, na watu pia wanajua mimi ni mke wako.
Ndivyo ulivyofikiria hivi. Hizi ndoa ambazo zinaanzaga kufungwa mbinguni alafu duniani tunabariki zilikuwa zamani. Sasa hivi tafsiri ya ndoa ni kwamba unaenda kumuonesha au kuwaonesha watu ambao umewaalika wewe mwenyewe kwa gharama zako ili wapate kuona kwamba mimi natembea na huyu. Na hii huwa inawapa nafasi wale ambao wanachepuka kwenye ndoa za watu kuweza kujificha pindi wanapomuona mhusika aliyejihalalisha kwa watu kwamba yeye anatembea na huyu. Na ndio maana tunaambiwa tunapofanya anniversary za ndoa hizi, wa kwanza kumshukuru anatakiwa ule mchepuko wa mkeo kwa jitihada ambazo amezifanya za kujificha bila wewe kumuona kipindi anachepuka na mkeo au mumeo. Hii ndio tafasiri ya ndoa sasa hivi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi tu. Mimi nakuhakikishia nitakutangaza kwa watu ambao tutatumia gharama zetu wajue kwamba mimi ninafanya mapenzi na wewe.
Kweli Buta mimi.
Nitakuoa.
Kweli.
Kweli kabisa.
Nitafurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nakisubiri kwa hamu sana. Najua nami natamani kuwa mke wa mtu wewe jamani. Alafu pale ofisini kwangu kuna kitu kimeharibika.
Inaweza kuwa kina kosti kama 30,000 hivi. Naomba unisaidie basi niweze kukirekebisha.
Kitu gani?
Ile body dryer ya mkono.
Na hilo halina shida. Nitaishughulikia.
So, mimi sikai sana. Nataka kuwa ofisini.
Haina shida.
Wa sister. Faza Mauya. Mwanao hapa Faza. Ya Mauya. Faza. Sister Vuoni. Faza Mauya. Wewe Faza, kama una upo niitikie mwanao hapa. Faza Mauya.
Vipi?
Ah, baby, nishamaliza mimi.
Aha.
Naona kama nachelewa hivi.
Nataka uende. Sawa. Kwa hiyo unahitaji ule muamala, si ndio?
Asante.
Unaonaje mwenendo wa huyu shemeji yako?
Kwa kweli bosi, mwenendo wa shemeji yangu mi naona uko sawa tu, hauna shida yoyote.
Hivi kuna kitu kinaendelea dhidi ya shemeji yako, wewe unakijua?
Chonkabo hojo bosi, mimi hakuna kitu ambacho najua kwa shemeji yangu, kitu chochote.
Sasa kama hujui, mimi naomba nikujulishe kwamba huyu shemeji yako kuna mtu yupo katika mahusiano naye, na huyo mtu ambaye yupo katika mahusiano naye wewe unamjua.
Hapana bosi, mi siwezi kuficha kitu chochote na siwezi kudanganya. Mimi hakuna kitu ambacho chochote najua kwa ajili ya shemeji yangu na mtu yoyote hapa, hakuna kitu ambacho mimi najua kwa kweli.
Kwa hiyo inaonekana unaamua sasa kunitania,
Yaani msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, mimi hakuna kitu chochote ambacho ninajua kwa shemeji yangu.
kwa sababu mimi ninayekwambia ukweli sio mpenzi wa Mungu, isipokuwa wewe unanidanganya ndo unajiweka karibu na Mungu, si ndio hivyo? Sasa kama hujui, nakujulisha tena, huyu mpenzi wangu kuna mwanaume yuko katika mahusiano naye, na huyo mwanaume wewe unamjua, bado hujajua hata hapa ninavyokuelekeza. Sasa nakupa kazi, hiki anachokifanya anatakiwa akilipie huyo mwanaume. Wewe ndio utajua anapatikana.
Mbona umejifungia saizi mchana wote huu?
Baba, ni wewe?
Ndio.
Baba, karibu.
Mchana wote huu unajifungiaje ndani?
Baba, ni wewe, karibu.
Sasa vipi? Mbona umejifungia mchana wote huu? Tatizo nini?
Baba, hujakuta mtu hapa?
Sijamkuta mtu mimi. Na mimi nakushangaa, si kawaida yako kujifungia milango.
Yaani baba, ni kama Mungu tu. Mbwa alikuja hapa. Kipindi anakuja nilikuwa nimeingia jikoni. Kusema kweli ameita sana hapa.
Mbwa. Mbwa amekuja hapa? Huyo mbwa mimi ananitafuta nini lakini? Sasa alipokuja hajafanya chochote au kuna kitu chochote akifanya? Neno gani baya ambalo iliongea?
Hapana, alikuja tu hapa, aliita sana, alikuita wewe, aliniita mimi. Na sijajua alitokea njia gani, sijui ni huko au huko. Yaani sielewi baba. Na ndio maana umeniona nimeingia ndani. Yaani baba nimeogopa.
Aha. Sawa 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 sawa. Sasa yule mbwa anachokitafuta kwangu atakipata. Tena wala hakiko mbali. Mimi nasema katika mwaka huu kama yule hajanipeleka mimi jela yule, haki ya Mungu mimi nitakuja kuua. Wala sio siri. Mimi siwezi kuvumilia hapa. Hapa anakuja kama nani? Hapa kwake. Anakuja kutishia amani. Ase. Subiri. Mimi nitamfuata huko huko. Nitakachomfanya atajuta. Mimi ninakwenda huko huko.
Baba, huwezi kujua na dhumuni gani.
Wewe niachie mimi.
Atakuwa amejipanga mpaka kuja hapa.
Wewe usiogope, mimi atanitambua huyo.
Baba. Baba, baba.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion,